Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo ninataka nikufundishe. Tunaenda kuangalia kanuni za kupata uzima wa milele, lakini pia na kanuni za kuwa mkamilifu mbele ya Yesu Kristo. Tunaangalia kwenye kitabu hichi kitakatifu cha Mathayo sura ya 19 mstari kuanzia wa 16. Maandiko anasema, na tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Narudia tena, Mathayo 19 kuanzia mstari wa 16 mpaka 24. Maandiko anasema, tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia Bwana Yesu, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima? Sikiliza majibu yake aliyompa. Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Kwa hiyo na wewe kama unataka kuingia kwenye uzima wa milele, au unataka uzima wa milele, au unataka kutoumwa na kutokuwa na magonjwa, au kutoshambuliwa na shetani, zishike amri. Sasa yule akamwambia mstari wa 18, akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Narudia tena mstari wa 18, akasema, Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Bwana Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu. Sasa hiyo ilikuwa ni kanuni ya kupata uzima wa milele. Sasa hii ni kanuni ya kuwa mkamilifu mbele ya Mungu au kuwa mkamilifu mbele ya Yesu Kristo. Akasema, enendeni ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kuna kanuni mbili. Tunaona kanuni ya kuwa na uzima ni kuacha dhambi, lakini kuna kanuni ya kuwa mkamilifu mbele ya Mungu ni kuuza ulivyo navyo na kuwasaidia maskini. Na ukifuatilia Yakobo 1:27 anakuambia dini safi isiyo na taka ni kuacha dhambi na kuwasaidia wahitaji katika dhiki zake au dhiki zao. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.